Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni issue ya Lavalava. Bwana Lavalava tunajua kwamba ameshatoka pale WCB, lakini pia vile vile kitu kikubwa zaidi ni kwamba ameshaamua kuanza kurelease project zake yeye mwenyewe. Yani Lavalava bwana ameanza kujitegemea kama independent artist, yani ameanza kufanya kazi chini ya record label yake yeye mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Bite Gang. Bwana, hiyo ndio breaking news kuhusiana na mchongo ambao unaendelea sasa hivi katika career ya mziki ya Lavalava. Kwa hiyo Lavalava sasa hivi bwana ni independent artist, kwa hiyo na pale WCB ameondoka kiroho safi, yani amemaliza mkataba ndo ameamua kuondoka, sio kwamba labda eti mkataba wake ulikuwa hujaisha, kwamba labda eti anadaiwa au vipi, hapana, au labda amelipishwa, hapana. Hajaondoka kwa ugomvi, hapana. Ni kwamba muda wake, miaka ambayo alikuwa amesaini kwamba atakuwepo pale kwa muda fulani imeisha, kwa hiyo hawajaamua kuongeza mkataba. Sasa tujajua kwamba nani hajaamua, kama ni Wasafi wenyewe au ni yeye mwenyewe Lavalava ameamua tu asiongeze mkataba, lakini hivyo ndivyo habari ilivyo, ni kwamba Lavalava amemaliza mkataba, ameamua kuondoka, ku move on. Sasa basi, issue ambayo imekuja kumake headline zaidi ni kwamba ameachia EP, ameintroduce Bite Gang kama record label yake yeye mwenyewe, na tunafahamu kwamba hapa Tanzania kumekuwa na historia kuhusiana na historia negative kuhusiana na record label ambazo zinaanzishwaga na wasanii wetu hapa Bongo. Maana wasanii wengi sana bwana wamekuwa kila wakianzisha record label zinaishiaga njiani, yani zinakufa. Umeona eh? Hicho ni kitu ambacho kila mtu nadhani atakuwa amesha notice. Yaani kama wewe ni mfuatiliaji wa industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongo, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba record label nyingi sana hapa Tanzania bwana zimevunjika au zinayumba sana. Kwa mfano, ukizungumzia Kings Music tumeona wasanii wengi sana wametoka na wengine wanadai kwamba Kings Music bwana haina power, wasanii wake hawafanyi vizuri. Ukizungumzia record label ya Konde Gang the same, na kwenye napo pia kulikuwa kuna wasanii takriban nane au sita wote wametoka, na tumeona sasa hivi hakuna msanii mwingine yoyote zaidi ya Harmonize mwenyewe na Ibra ametoka hivi karibuni. Lakini ukizungumzia pia Next Level Music ya Rayvanny the same, msanii wake hata hajui yuko wapi, akipigiwa simu hapokei. So tunamzungumzia Mac Voice hapo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini Wasafi wamejitahidi, japokuwa kuna wengine wanatoka, lakini wengine wapo pale na wanafanya vizuri. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba baada ya Lavalava kutoka na Diamond mwenyewe alikuja akatoa hizo habari rasmi baada ya Baba Levo kuvujisha hizo habari, baadaye Diamond akaja akaconfirm kwamba kweli Lavalava ametoka, na akasema kwamba kuna kiasi cha fedha alikuwa amempatia. Yani ameelezea kwamba Lavalava ametoka kiroho safi, lakini pia kuna kiasi cha fedha amempa Lavalava ili akitoka aweze kusustain maisha nje ya record label yake ya Wasafi. Baba Levo naye pia akagongelea msumari umo umo akasema the same kwamba Diamond amempa pesa nzuri tu Lavalava baada ya kutoka, sio kwamba record label ndo inalipwa, hapana. Mkataba umeisha, ameondoka kiroho safi, ila Diamond kwa utu wake ameamua ampatie fedha Lavalava wakati anatoka pale Wasafi. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa mujibu wa Lavalava mwenyewe tumemwona juzi hapa alienda Basata akamfanya interview na waandishi wa habari. Majibu ambayo ameyatoa amesema kwamba yeye hakuna kiasi chochote ambacho amepewa na Diamond, hakuna kiasi chochote ambacho yeye amekipokea kutoka kwa Diamond au kwa uongozi wa lebo kwa kutoka kwao kuja kwake. Kwa hivyo basi hiyo inamaanisha kwamba maneno ambayo Diamond aliyazungumza pamoja na Baba Levo ni vitu ambavyo havijatendeka au havipo kwa namna moja au nyingine, au wamezungumza tu lakini vitendo havikuwepo. Kwa hiyo Lavalava mwenyewe ameconfirm kwamba hakuna kiasi chochote cha hela ambacho yeye amekipokea kutoka kwa Wasafi au kwa Diamond.
Mimi kiuhalisia, like, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata hiyo pesa yoyote ambayo sijapewa chochote yani.
Yeah, so hivyo ndivyo Lavalava mwenyewe ameeleza. So peji nyingi sana kiukweli zimekuja kuripuka, zimefurika kweli kweli kuhusiana na hicho ambacho Lavalava amekisema baada ya kuweka bayana kwamba hakuna kiasi chochote ambacho yeye amepewa kama the way ambavyo wanavyosema huko mitandaoni kwamba Diamond amempa pesa Lavalava baada ya kutoka Wasafi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa bwana kuna peji kwa mfano, nataka nikusomee baadhi ya peji ambazo zimezungumzia hii issue. Bwana, kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameandika kwamba huyu ni Mai huyu amesema kwamba Lavalava si anadai kwamba hajapokea kiasi chochote kutoka kwa Diamond. Alafu hapa chini wakaandika kwenye caption kwamba msanii wa Bongo Flava Lavalava leo amefunguka kuwa mpaka sasa hivi hajapokea kitu chochote kutoka kwa aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz kama alivyosema atamsapoti katika kazi zake, kwa mujibu wa interview ambazo zimesambaa au video ambazo zilisambaa huko mitandaoni.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo inasemekana kwamba Diamond mwenyewe alisema kwamba yeye atamsupport Lavalava na kuna kiasi ameshampatia kwa ajili ya kumfanya aweze kuendelea katika career yake ya mziki baada ya kutoka pale Wasafi. Lakini support tumeiona. Lakini wanasema kwamba mnyonge mnyongeni akeke mpeni. Diamond ametoa support kwa Lavalava. Lavalava alivyointroduce EP yake, Diamond aliposti katika Insta story. Hiyo ni support kubwa sana amempa. Lakini kile kiasi cha fedha ambacho alisema kwamba amempatia Lavalava, hicho Lavalava mwenyewe amekataa kwamba hajapokea kiasi chochote cha hela kutoka kwa Diamond Platnumz. Haya, page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana Lavalava ameamua kuzungumza kuweka vitu bayana kwamba amekanusha kupokea pesa kutoka kwa Diamond, akidai kwamba mimi mpaka sasa hivi sijapokea pesa yoyote na ninajisimamia mambo yangu mimi mwenyewe. Umeona bwana eh? Lavalava amezungumza hivyo. Kama unavyoelewa kwamba issue ya kujisimamia kama msanii sio jambo dogo. Mziki sasa hivi unahitaji uwe na hela. Usipokuwa na hela bwana, hata kama una talent kiasi gani utoboi. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa ni kwamba Lavalava amekuja kuzungumzia hilo swala na watu wamelipuka, wameweka maoni yao. Nataka kusomea baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. So comment za wadau hapa zinajieleza. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema who's that? Ehe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hivi wakitoka kwenye lebo huwa wanapewa pesa au wao ndio waliotoka inatakiwa wanatoa pesa? Kuna mtu ameuliza. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika hivi, nataka nikusomee comment. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, unatakiwa ufahamu kwamba Diamond, kama una akili nzuri basi utajua kabisa kwamba Diamond ana roho mbaya na ndio maana anamtumia Nyampua kufikisha ujumbe kwa wengine. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Diamond ni kichaka, kila mmoja atamtupia lake kadri anavyoweza, kadri anavyoweza. Hata mimi pia nikitaka kutoka lazima nimseme. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine anasema bwana, Baba Levo ana type majibu ya kumpa huyu kijana, subirini muone. Kwa mtu kwamba bwana, hata atakupa tu, kuwa mpole mpaka mtu ajute kuahidi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wewe unataka usaidiwe vipi? Umepewa ustaa bure, umeachiwa bure, ukajitegemee, unataka upewe pesa. Mtoto wa kiume, hebu acheni mambo yenu bwana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna watu hapa hawajapendezwa kuona kwamba Lavalava ana complain kwamba hajapewa hela. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau unahisi kwamba hapa kuna nini? Una jambo lolote labda la kujazia? Una maoni gani kuhusiana na hii situation? Hebu weka maoni yako hapo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.